Eneo ambalo Mwalimu Fadlu amelifanyia kazi pakubwa sana kuhakikisha kwamba kwenye kila mechi tunafunga bao, na ukiangalia mechi ambazo tumecheza ukitoa Al Ahli Tripoli kule Libya, ndio mechi pekee ambayo tulitoka bila bila kule Libya, lakini kuanzia hapo kila mechi ya kwenye mashindano ya Afrika kwa maana ya kombe la shirikisho, nilisikia wanasema hatulitaji kwa jina kombe letu, tunataja wazi kwamba tunashiriki kombe la shirikisho na we are very proud kushiriki kombe la shirikisho. Na sisi hata kama tungeshiriki Mama Samia Cup tungejivunia vile vile kushiriki kombe hilo. Muhimu umefanya kitu gani ndani ya kombe hilo? Mnyama yuko robo finali as we speak right now. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club, moja ya eneo ambalo tulilifanyia kazi kubwa ni eneo la ushambuliaji. Mwalimu Fadlu amekuwa ametengeneza timu ambayo ina uwezo wa kutengeneza nafasi na kufunga, na ndio maana haishangazi mpaka away Simba inaweza ikapata bao. Rejea Simba ya mwaka jana tu, ilikuwa ni ngumu mno kupata ushindi, ngumu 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 mno kupata ushindi ugenini. Nakumbuka msimu uliopita Horoya kwao 1-0 wametufunga. Mechi nyingine Raja wakatufunga hapa 3-0. Tukaenda kufufukia Vipers kwa Uganda tena tukapata goli 1-0. Kwa hiyo msimu uliopita kulikuwa kuna changamoto ya scoring, lakini